Ni siku ambayo ninaamini wapo watu wanaenda kufunguliwa mahali hapa. Wapo watu wanaoteseka wamefungwa katika madhabahu, lakini Yesu Kristo aliye hai aliyemtuma mwanaye ulimwenguni anaenda kufungua watu katika madhabahu. Haleluya! Wapo watu wanateseka katika vifungo vikubwa. Wapo watu wamekamatwa katika vifungo vya dhambi. Wapo watu wamekamatwa katika vifungo vya ndoa. Wapo watu wamekamatwa katika madhabahu za ukoo. Lakini Yesu katika siku ya leo ni kutangazie kwamba anaenda kukutoa katika siku ya leo. Na kama hujawahi kumwona Yesu akitenda mambo makubwa katika siku ya leo, unaenda ukamuone. Anaenda kutenda dhahiri, anaenda kutenda live. Na wewe ukiwa mbali ukisikia sauti hii, na wewe ambaye upo karibu, endelea kusikiliza ni kitu gani ambacho Mungu anaenda kutenda katika siku ya leo. Haleluya! Mshangilie makofi tena Bwana wakati mtumishi wa Mungu anaenda kusema neno katika siku ya leo. Karibu sana baba na Mungu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kusimama mahali hapa. Sitapenda sana nipoteze muda kwa sababu ndugu yangu ameweza kushukuru, nami nasema Mungu akubariki kwa kufika maeneo haya ya mkutano. Hebu mwambie leo Mungu ana kusudi kubwa na wewe. Mwambie mwenzio hivyo. Mwambie uwe tayari kupokea muujiza wako. Amina. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia kwa habari ya madhabahu. Lakini kabla sijazungumzia kwamba madhabahu ni nini, somo ambalo litakwenda kutuongoza nasema kutoka kwenye madhabahu ya giza au ya shetani na kujiungamanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kuelezea nini maana ya madhabahu. Unapozungumzia madhabahu, nasema ni mahali au sehemu ambayo mtu au kundi fulani la watu hutumia kufanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya madhabahu. Ndio maana tunaona nyakati hizi kuna aina mbalimbali za madhabahu ambazo huwa zinakuwepo. Na jioni hii ya leo ninakwenda kuzungumzia kwa habari ya madhabahu. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa DAKAWA. Kwa maana tunapozungumzia madhabahu, madhabahu siku zote huwa inaambatana na sadaka. Sadaka ndiyo ambayo inafanya madhabahu fulani iweze kuwa na nguvu. Sadaka ndiyo ambayo inaweza kufanya madhabahu ya giza iweze kunena mambo fulani. Sadaka ndio inaweza kufanya madhabahu ya Mungu iweze kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya madhabahu kunakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanyika. Katika madhabahu kuna maagano mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika. Wakuu mbalimbali wa giza wanaweza kuenda kwenye zile madhabahu zao za giza na kuweza kufanya maagano mbalimbali. Mapepo wabaya wale wa maajenti mbalimbali wa kuzimu, wao wanaweza kuenda kwenye madhabahu zao za giza na kuweza kufanya matambiko ya kila namna na kuweza kufanya kutoa kila kafara za namna, ili kusudi ile madhabahu yao uweze kuleta majibu juu ya yale mambo mbalimbali ambayo wanatamani uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niende taratibu kidogo ili uweze kunielewa mtu wa DAKAWA. Kumbuka somo la jioni ya leo ni kutoka kwenye madhabahu za giza ama madhabahu za kishetani na kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lengo kubwa la kutoa sadaka kwenye madhabahu ni kuifanya ile madhabahu fulani iweze kuwa na nguvu. Ndio maana watu wakiweza kwenda kutoa sadaka kwenye madhabahu fulani, ile madhabahu inaweza kutoa majibu juu ya watu. Haijalishi ni maombi gani ambayo waliweza kuomba, haijalishi ni maagano ya namna gani ambayo yaliweza kufanyika, kwa sababu ile sadaka inakuwa inaambatana na nguvu fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nakwenda kuzungumzia kwa habari ya aina za madhabahu. Madhabahu ya kwanza ambayo nakwenda kuizungumzia na ndiyo madhabahu ambayo tunakwenda kupambana nayo jioni hii ya leo ni madhabahu ya giza, ni madhabahu ya kishetani. Hii ndio madhabahu ambayo nakwenda kuzungumzia. Ninapozungumzia kwa habari ya madhabahu ya shetani, hii ni aina ya madhabahu ambayo wakuu wa giza, wale mapepo, wale wakuu wa anga, majini pamoja na wachawi hukaa kama kituo cha kufanyia ibada zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni hii ya leo ndio madhabahu ambayo tunakwenda kupambana nayo, ile madhabahu ya giza ambayo inafanya watu wengi sana waweze kufungwa, ile madhabahu ya giza ambayo inafanya watu wasiweze kuona mafanikio yao. Sikiliza nikuambie, mtu adakao mahali hapa, kuna wakati mwingine unaweza kufikiria ya kwamba maisha yako yanakuwa hayaendi vizuri, ya kwamba familia yako inakuwa haiendi vizuri, ni kwa sababu umefungwa katika madhabahu ya giza. Na jioni hii ya leo Mungu amenituma niseme na wewe jioni ya leo kwa habari ya ujumbe huu wa madhabahu, ya kwamba Yesu yupo tayari kukutoa katika kila aina za madhabahu ambazo ulifungwa. Haijalishi ni damu gani ambayo iliweza kumwagika, haijalishi ni sadaka namna gani ambayo iliweza kutolewa, lakini jioni hii ya leo nimemleta Yesu Kristo aliye hai, ambaye anaweza kukutoa katika hiyo madhabahu ya kishetani, ambaye anaweza kwenda kukufungua, ambaye anakwenda kukutoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo madhabahu ambayo tunakwenda kupambana nayo, ndiyo madhabahu ambayo tunakwenda kuibomoa, maana Mungu ameona sana watu wa mji huu wengi wamefungwa na nguvu mbalimbali za giza. Wapo watu wengine wanateswa na magonjwa, wanaenda hospitalini na wanapewa matibabu, lakini wakikaa mwezi, siku zikiendelea kuenda, bado magonjwa hayaishi. Ni kwa sababu ya madhabahu ya giza inafanya ndani kazi, ni kwa sababu ya madhabahu ya shetani inatenda kazi ndani yako. Ndiyo madhabahu ambayo ninakwenda kupambana nayo, ya kwamba ninakwenda kuiangusha katika jina la Yesu.
Amina.
Maeneo ambayo madhabahu za shetani zinaweza kujengwa, wanaweza wakajenga madhabahu zao makaburini, wanaweza wakajenga madhabahu zao kwenye miti mirefu, wanaweza wakajenga madhabahu zao hata kwenye makutano ya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wao mawakala mbalimbali wa adui shetani, mawakala wa kishetani ndio wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ambayo huwa wanajenga madhabahu yao, lakini jioni hii ya leo haijalishi walijenga sehemu ya namna gani, leo nimemleta Yesu Kristo aliye hai, yeye ambaye anaweza kuondoa kila aina ya madhabahu za giza, yeye anayeweza kuondoa kila aina ya maagano ambayo yalifanyika, iwe ni damu ya kondoo, iwe ni damu ya mbuzi ambayo ilimwagika ili kuweza kunena mabaya juu ya madhabahu zao, leo inakwenda kupigwa kwa jina la Yesu. Maana Mungu ambaye tunaye ni Mungu aliyejaa nguvu, ni Mungu aliyejaa uweza, ni Mungu mwenye uweza na mamlaka, katika jina la Yesu. Sema zikavunjike, zikavunjike kwa jina la Yesu.
Fire. Kwa jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee kile kitabu cha Ezekieli ile sura 21 mstari wa 21. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya maeneo ambayo madhabahu za giza zinaweza zikajengwa. Hebu naomba nisomee hapo, mtumishi wa Mungu, kile kitabu cha Ezekieli ile sura 21 na ule mstari wa 21.
Kitabu cha Ezekieli sura 21 mstari wa 21.
Wa 21. Ndiyo.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Maana mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda.
penye kichwa cha njia hizo mbili,
Tafadhali naomba unisikilize kwa makini. Kwenye kichwa cha njia hizo mbili,
ili atumie uganga.
ili atumie uganga.
Alitikisa mishale huko na huko,
Alitikisa mishale huko na huko,
akaziuliza telafi,
akaziuliza terafi,
akatazama maini.
akatazama maini. Nisomee ule mstari wa 22.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu,
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu. Amina. Kama mtumishi wa Mungu, nadhani kila mmoja amesikia. Ninakwenda kuzungumzia sehemu ya kwanza ambayo wale wakuu mbalimbali wa giza wanafanya mambo yao. Nadhani umekwenda kunisikiliza ya kwamba eneo la kwanza ambalo wale wakuu wa giza wanafanya mambo yao ni katika njia panda. Tumesoma habari za huyu mfalme wa Babeli ya kwamba alienda kwenye makutano ya njia mbili, yaani sehemu pale ambapo njia mbili zimeweza kukutana, akaenda kufanya uganga wake, akafanya manuizo mbalimbali mahali pale. Anasema na kula ilikuwa imeangukia Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikuambie jioni ya leo, hao wakuu wa giza, wale wakuu wa anga huwa wanafanya mambo mbalimbali. Wakati mwingine wanaweza wakanena mambo mabaya juu ya familia yako. Wakati mwingine wanaweza wakaenda kwenye hizo njia panda ili kuweza kunena kwa habari ya magonjwa juu ya familia yako. Ndio maana kuna wakati mwingine unaona magonjwa yanakuwa bado hayakomi, ni kwa sababu wapo watu wale ambao adui shetani anawatumia kwa ajili ya kufanya kazi zake, wanakwenda kwenye makutano ya zile njia ili. Lakini jioni ya leo, sikia nikwambie, nimemleta Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi walinena maneno namna gani katika maisha yako, haijalishi walitoa sadaka na kafara za namna gani, leo kwenda kuzipiga, leo nakwenda uzao za giza, leo ninakwenda kuziangusha katika jina kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya njia panda wanakwenda kufanya mambo yao. Ndio maana unakuta kuna wakati mwingine familia za watu wengine wanatamani sana watoto wao wao wanasoma nafikia mpaka viwango fulani vya elimu, lakini unakuta mtoto anaanza kusoma shule nafikia kiwango fulani, anakataa, anasema shule mimi sitaki. Sikiliza, sio kwa sababu mtoto shule hataki, hapana. Kuna manuizo mbalimbali ambayo wakuu wa giza huwa wanafanya. Kuna mambo mbalimbali ambayo katika ulimwengu wa giza yanafanyika. Wachawi wanakwenda kwenye madhabahu zao, wakuu wa giza wanakwenda kwenye madhabahu zao ili kuweza kunena maneno mabaya juu ya watoto wako. Ndio maana ukiona mtoto anaendelea kusoma, lakini nafikia wakati mtoto anaanza kukataa shule. Wakati mwingine unaanza kuona ya kwamba mtoto alikuwa na tabia nzuri, dhambi, kiburi kinaanza kuibuka, anaanza kuwa ni mtoto ambaye ni madhabahu ya giza ambayo imejengwa ndani yake. Lakini sikia, nikutie moyo mama mmoja unayenisikia, haijalishi mtoto wako aliwekwa katika madhabahu ya namna gani ya giza, lakini jioni ya leo nimemleta Yesu Kristo ambaye anakwenda kukufungua na hizo madhabahu za giza, ambaye anakwenda kukutoa. Ni Yesu wetu ambaye huwa halali wakati wowote. Nikimwita Yesu, nguvu zake zinakwenda kudhihirika, lakini Mungu yao haitoi majibu. Sisi tunamwabudu Yesu aliye hai, sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, ambaye wakati wote anatoa majibu, ambaye wakati wote anakwenda kuondoa maagano, anakwenda kuondoa mikosi juu ya maisha ya watu. Sikia mama, nikwambie, yamkini umeenda hata kwa ndugu zako kwenda kutafuta msaada, wamekushauri, lakini bado hilo tatizo linaendelea. Lakini jioni ya leo nimemleta Yesu, kamanda wangu wa vita, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa vita. Kwa hiyo anakwenda kupambana na hizo madhabahu, anakwenda kuzibomoa yale maashera yao, anakwenda kuzibomoa hizo nguzo zao katika jina la Yesu Kristo. Sema zipigwe, zisipigwe, zipigwe kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Yesu ulipo. Mtumishi, naomba nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao, na mashela yao yatekezeni kwa moto.
zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto. Ishia hapo hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa maagizo, Mungu amenipa mamlaka. Sikiliza, Ujumbe Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli ya kwamba wakienda kufika kwenye ile nchi ya ahadi, wakienda kufika kule, kulikuwa kuna madhabahu mbalimbali ambazo zilikuwa zimejengwa. Hata mimi jioni hii ya leo nimefika mahali hapa, ninazungumza na wewe mtu wa Dakawa. Yamkini madhabahu ilikuwa imejengwa juu ya maisha yako, lakini Mungu amenipa mamlaka, amesema leo niweze kuzivunja hizo madhabahu, niweze kuzivunja hizo nguzo zao, niweze kuteketeza hayo mashela yao. Jina la Yesu Kristo aliye hai, zinakwenda kuangusha siku ya leo, zinakwenda kuharibika siku ya leo. Vibuyu vyao vyote vilivyokuwa vinatumika, kolera zao zote ambazo zilikuwa zinatumika, iwe ni rada za kila namna.